Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajia kufanya ziara ya kikazi katika Jamhuri ya Watu wa China kuanzia leo tarehe 2 Septemba mwaka 2024 hadi tarehe 6 Septemba mwaka 2024 ili kushiriki mkutano wa wakuu wa nchi na serikali wa Jukwaa la Ushirikiano kati ya China na Afrika, Forum on China Africa Cooperation FOCAC, utakaofanyika jijini Beijing. Hii ni Bantu Updates, utakuwa nami Sasha Mgoso. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan jana Septemba 1 mwaka 2024 alitengua uteuzi wa Marco Henry Ng'umbi aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Longido mkoani Arusha. Kipande cha video kilichomuonyesha mkuu wa wilaya huyo aliyekuwa akizungumza na madiwani wa kata mbalimbali wa wilaya ya Longido kimesambaa sana mtandaoni na watu mbalimbali wamedai kuwa huenda ndiyo sababu ya kutenguliwa kwake.
Kama kuna mtu ambaye sio mwoga ni mimi. Wote hapo madiwani mwaka 2020 hayuko diwani aliyepiga kampeni hapa. Wote hapa hayuko diwani aliyepita kupiga kampeni nyumba kwa nyumba hivi na hivi, hakuna. Sasa yale mazingira ya mwaka 2020 sio kwamba yalikuja yenyewe automatically kwa sababu ninyi mlikuwa wagombea bora sana. Ni mazingira ambayo yalikuwa yametengenezwa na serikali, na serikali ndio iliyofanya kazi ile ya wewe kupita bila kupigwa. Na kuna watu mnafahamu kilichotokea huko kwenye mapori huko na sehemu zingine, na mimi nilihusika kwenye majimbo fulani fulani. Hasa mazingira yale ni serikali ndiyo iliyofanya ile kazi. Diwani, huna ujanja wowote kwenye kata yako ya kwamba utashinda bila serikali, hakuna. Na sio kujidanganya. Ndio maana sisi sasa hivi tumeshafanya kazi kubwa sana ya kuchakata kwenye kata, vijiji, vitongoji vyote.